Alizaliwa katika mwaka 570 AD au miladi. Ukipata tarehe hizo utaona ni katika mwezi April, bimaana mwezi wa 4. Lakini katika hisabu ya ile miaka ambayo ndio miaka iliyokuwa ikitumika sana, maana kwamba walikuwa wanakumbuka miaka kutokana na matukio mbalimbali yaliyokuwa yakitokea. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mwezi 12 siku ya Jumatatu, athani ashara, mwezi 12 min Rabiul Awwal, mfungo 6, amul fil, mwaka wa tembo. Wasumia amu wiladatihi, bimaana kwa nini huu mwaka aliyezaliwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumia amul fil, kwamba umeitwa kuwa ni mwaka wa tembo. Limadha, kwa nini? Wakati mwaka huo aliyezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Abraha. Abraha yeye kwa maksudi kabisa aliandaa jeshi maalum. Jeshi hili lengo na makusudio liende likapige ile Kaaba, ivunje vunje Kaaba, iteketeze kabisa isiwepo. Kwani Abraha kabla ya hapo alikuwa anaumia kuona kuwa watu wanapita na wanakwenda kwenda kufanya ibada katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Abraha ibn Hisham kimsingi jambo lile yeye likawa linamchukiza, ni kwa nini? Lakini pia ipo riwaya ambayo inayosema waliwahi kufika Waarabu ambao bimaana kwamba alipokuwa yeye anaumizwa anachukizwa na tukio lile, ikabidi ajenge jengo kubwa sana ambalo lipo katika mji wa Sanaa huko katika nchi ya Yaman. Amejenga jengo lile, makusudio yake ni kwamba wale wanaokwenda kufanya ibada katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala huko katika mji wa Makkatul Mukarrama, basi wasiende kule, badala yake waende katika jumba hilo ambalo lilikuwa ni kanisa ambalo yeye ameliandaa, lengo lilikuwa ni hilo. Lakini maal asaf kwake yeye ilikuwa ni masikitiko, akawa anaona bado kila mwaka watu wanapita pale na kuelekea kule ambapo yeye kimsingi alikuwa hataki watu waende. Hali ikawa imekwenda hali kama hiyo. Lakini pia baada ya hapo walikwenda wale Waarabu walikwenda kwenda kulifanyia ubadhirifu au kwenda kulifanyia kurupushani za hapa na pale jengo lake lile. Walikwenda wakalichakaza, wakalimwagia kinyesi, likawa liko hovyo hovyo. Jambo lile likamchukiza sana Abraha. Mfalme Abraha akaona kwamba sasa umefika muda yeye kwenda kuvunja kabisa Kaaba, kuiteketeza isiwepo. Lakini wakati ambako anafanya maandalizi hayo, alikuwa na jeshi kubwa, jeshi ambalo kwa wakati huo lilikuwa ni jeshi kubwa lenye nguvu na lenye silaha za kisasa. Kwa wakati huo silaha zilikuwa ni za kisasa, yaani silaha zilikuwa kwa wakati huo zilikuwa zinaendana, silaha alizokuwa na miliki yeye kutumia katika mapambano yake zilikuwa zinaendana na wakati aliyokuwa nao, zilikuwa ni silaha bora kabisa, silaha ni nzuri. Abraha alipoandaa jeshi akawa ameelekea huko. Alipofika mahala, wale watu wa Makkatul Mukarrama, kuna taarifa zikawafikia, ikiwemo mmojawapo wa babu zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikawafikia kwamba yupo mtu sasa anakwenda kwa ajili ya kwenda kulivunja lile Kaaba na kuliangamizilia mbali lisiwepo kabisa. Basi ikabidi kila mmoja kwa nafasi yake akanyanyua mikono mbele ya Allah tabaraka wa taala kumuomba Mwenyezi Mungu afanye nusura, ainusuru nyumba yake hiyo isije ikadhalilishwa na watu wenye kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Baada ya hapo, bwana wale wamefika, wanakaribia kufika, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatumia jeshi.
Jeshi ambalo liliwasambaratisha, liliwachakaza, likawagaragaza, likawaacha katika mazingira duni, mazingira tete sana. Wapo wengi wao walikuwa wamefariki dunia. Maana katika jeshi lile alikuwa na jeshi la kibinadamu, alikuwa na jeshi la wanyama ikiwemo ni tembo. Tembo alikuwa anasikia, anapokea amri na anatii amri kama vile alivyoagizwa. Kama leo hii, hili sio jambo geni kuona kwamba mnyama inakuwaje anasikia amri na anaweza kutekeleza kama vile alivyoamrishwa. Hata leo hii hapa kwetu kuna askari wetu, wapo baadhi ya askari ambao wanatembea na wale mbwa ambao wamewaelekeza. Mnyama mbwa anapokea amri ya askari kwamba yule kamata, yule acha, na inakuwa hivyo. Basi ala kulli hali kwamba tembo wale walikuwa wamefika pamoja na watu wao, na mwenyewe Abraha alikuwa yuko ndani ya msafara huo. Abraha ibn Hisham, kama namkumbuka vizuri, alikuwa yuko ndani ya ule msafara. Alipokuwa yuko ndani ya ule msafara, basi ala kulli hali walipokuwa wamekaribia pale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma katika Suratul Fil, Allah anasema alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, hivi ukuona namna gani ambavyo tuna hii ni hakiki, kwa hakika Mwenyezi Mungu alishawafanya wale ambao watu wa tembo. Umeona kwa uhakika wake Mwenyezi Mungu alivyowafanya watu wa tembo. Alam yaj'al kaidahum fi tadhlil, hivi hakujalia hakufanya vitimbi vyao, mbinu zao, hila zao, fi tadhlil, zikawa ni katika upotovu, zikawa ni katika udhalili. Faja'alahum, alam yaj'al kaidahum fi tadhlil wa arsala alaihim tayran ababil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye aliwapelekea ndege makundi kwa makundi. Tarmihim, ndege wale wakawa wanawapiga wao, bihijaratin min sijil, kwa udongo mkavu mno, kwa vijiwe ambavyo vimefinyangwa na udongo mkavu mno, mkavu mno. Ipo riwaya nyingine inayosema kwamba vijiwe vile vilikuwa vimetoka katika shimo la moto wa Jahannam. Faja'alahum ka'asifin ma'kul, halafu kilichoendelea wakawafanya wale watu wale waliokwenda pale kuvunja lile Kaaba pamoja na wanyama wao ikiwemo tembo. Faja'alahum ka'asifin ma'kul, wakawafanya kama vile majani yaliyotafunwa, yaliyopondwa pondwa na yakatemwa. Ndugu zangu katika imani, hapa katika kisa hiki tunajifunza kuangalia ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ametaka kuhami, alipokuwa amelikinga jengo lile la Kaaba lisije likadhalilishwa likavunjwa, basi kilichofanyika akawatuma wale ndege ambao kimsingi walikuwa wamebeba vijiwe kadhaa, vijiwe vitatu. Riwaya ulama ul umma anatuambia vijiwe vile vitatu, ndege mmoja amebeba katika mguu wake wa kulia, mwingine amebeba katika mguu wake wa kushoto, chengine mdomoni. Kilichokuwa kinaendelea, ndege wale ni wadogo wadogo mno, ni wadogo mno, uzito wao kimsingi hata robo kilo pengine usifike, ni wadogo wadogo sana tu. Lakini ndege wale, cha ajabu kilichokuwa kinachotokea, kile kijiwe alichokuwa amekibeba akikitupa, akikiachia, kikienda kikamdondokea mtu au mnyama, mnyama yule, mtu yule anakuwa amepondwa pondwa, anapondeka pondeka, au kama ni mnyama, mnyama anakuwa amepondwa pondwa kiasi kwamba pale pale anakufa, na hapo hapo amepondeka pondeka, hata kuweza kueleweka afahamike kama ni nani. Tunaambiwa kwamba vita ile ilipiganwa, ambao wao ndio walikuwa ni waathirika zaidi, wakashindwa kulikaribia kwenda kuvunja Kaaba la Allah. Matokeo yake wao ndo wakauawa wengi, mpaka yule mfalme mwenyewe Abraha yeye mwenyewe akapata majeraha makubwa pale. Yeye kwa ibra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni mwenye kuuawa pale, lakini yule alikwenda kufia katika mji wake alipokuwa amerejea. Ndugu zangu watukufu katika imani, kwa hiyo utaona namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa na nguvu, alivyokuwa na uwezo, alipoamua kulihami lile jengo lisiende kubomolewa, na mpaka leo hii mahala pale pako salama. Haya ni matakwa na uwezo wa Allah Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, Alipokuwa akimsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Suratul Qalam aya namba 4, Allah anasema wa innaka la'ala khulqin adhim, kwamba wewe Muhammad kwa hakika upo juu ya viumbe waliokuwa juu ya viumbe wenye tabia njema, yani amefikia upeo mkubwa wa viumbe wenye tabia njema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alikuwa amemsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukisoma Qur'ani utakuta kuna aya takribani 6 au 4 ambazo zenyewe zinataja kabisa wasifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mojawapo ni hiyo. Nyingine Allah Mwenyezi Mungu Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mwenyezi Mungu anasema akimsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia hatukukutuma ewe Muhammad illa rahmatan lil alamin, isipokuwa uende kuwa ni rehma kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ametumwa ili aje kuwa ni rehma kwa ulimwengu mzima, yawe ni rehma kwa ulimwengu mzima, kwa maana kwamba yeye ametumwa kwa ajili ya ulimwengu wote. Ipo aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhiran walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Allah anasema hatukukutuma ewe Muhammad illa kafatan linnasi, isipokuwa uende kwa watu wote. Mtu huyo awe Afrika, awe Asia, awe Europe, Ulaya, awe Australia, awe mweupe, awe mweusi, awe wa blue, awe vyovyote atakavyokuwa, maadamu mtu ameingia katika ismu ya mtu, basi atambue kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wake wa mwisho, na hakuna tena mtume atakayekuja badala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa ziko nyingi ambazo Allah mtukufu amemsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia yupo sahaba mmoja, maswahaba wapo wengi ambao wenyewe walikuwa wamepeleka sifa nyingi tu kem kem kwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tanukuu maneno ya sahaba mmoja aliyefahamika kwa jina la Hassan bin Thabit, ambaye yeye kimsingi alikuwa amemsifu sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na jitihada zake alizokuwa amezifanya, lakini kutokana na maumbile yake ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amemuumba, aliwahi kusema huyu Hassan bin Thabit kuwa wa ahsanu minka lam tara qattu aini, kwamba uzuri uliokuwa nao wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam tara qattu aini, halijapatapo kuona jicho langu. Wa ajmalu minka lam talidu nisa, na uzuri wako wewe Mtume hajawahi kupata kuzaa mwanamke, mwanamama yoyote duniani hajawahi kupata kumzaa mtoto aliyekuwa mzuri kama wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khuliqta mubarri'an min kulli aibi, Mtume we umeumbwa ukiwa umetakasika kutokana na kila aibu, huna aibu yoyote ya kimaumbile, kwamba sijui pengine ameumbwa hivi, ukimuona unaweza ukamtoa makosa. Khuliqta mubarri'an min kulli aibi, anasema kwamba umeumbwa hali yako umetakasika na kila aibu. Kaannaka qad khuliqta kama tashau, kama vile ambavyo umeumbwa kwa namna ile ambayo wewe ulikuwa unataka. Yani ameumbwa huyu Hassan bin Thabit akiwa anamsifia, anampa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kama vile ameumbwa kaannaka qad khuliqta kama tashau, kama vile wewe umeumbwa vile unavyotaka. Hizi sifa zote ambazo unaziona hapa ni sifa ambazo ni murtad, ambazo zinaendana na ubinadamu wake, zinathibitisha kwamba yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe wa Allah tabaraka wa taala, na ni mwanadamu tu kama wanadamu wengine, isipokuwa yeye amepewa daraja ya kuwa ni Mtume Muhammad, ni mtume ambaye amepewa daraja kubwa. Mwenyezi Mungu anasema tilka rusulu faddalna ba'dhuhum ala ba'dhi minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dhuhum darajat, kwamba hao ni mitume ambao Mwenyezi Mungu amewapa fadhila ubora baadhi ya wao kwa wao, wapo miongoni mwao waliwahi kusema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rafa'a ba'dhuhum darajat, na baadhi ya wao Mwenyezi Mungu mtukufu aliwanyanyua kwa daraja la juu. Ayuha al-ikhwatu al-izza.